Shukuru Mwenyezi Mungu tena kwa nafasi kama hii ambayo ni ya mchana. Ameweza kunijalia neema ya kuwa hai tena ili nikaweze kulitukuza jina lake na kuliinua. Ningependa tuombe ni kwa ajili ya neno hili. Mpendo Baba wetu wa mbinguni, umejaa neema na upendo, jina lako litukuke liinuliwe. Mataifa yote, kabila zote, jamii zote zikajua ya kwamba wewe ni Jehova. Imekupendeza Bwana masaa kama haya tunapolisikia neno la uzima, nitumie kama chombo chako kwa kuwa ni mfalme. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Katika neno ambalo ningependa tukaweze kushirikiana wakati kama huu, ningependa tushirikiane katika neno lake Mwenyezi Mungu, kitabu ambacho ni cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 16 kuendelea mbele. Neno la Bwana linaongea kuhusu mateso yajayo. Mateso yajayo, mateso ambayo yanakuja siku za usoni na nyakati hizi ambazo tunaishi. Ni neno lililotabiriwa zamani na Yesu Kristo mkombozi na manabii na mitume. Kuna mambo mengi waliweza kuweza kutabiri kuhusu maisha ya siku za usoni. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu Kristo anawatuma wanafunzi wake au wajumbe wake ambao ni watumishi ambao aliweza kuwaweka, na maandiko yanasema ya kwamba nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu Kristo ameagiza mitume wake, ameagiza na mimi na wewe ambao tumeitwa kwa jina lake, na ametutuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Ametutuma kwa watu wabaya, watu wasiomjua Mungu. Ametutuma kwa watu wasiokuwa na imani kwake Mwenyezi Mungu. Ametutuma kwa kabila na jamii na mataifa, watu tofauti tofauti, watu ambao wamefungwa na vitu tofauti, wamezaliwa katika jamii tofauti tofauti, zingine zisizomjua Mwenyezi Mungu. Lakini maandiko yanasema Yesu ametutuma, na watu hao wengine vitendo vyao ni kama vya mbwa mwitu, vile Yesu Kristo anavyosema, wanyama wakali, watu wasiokuwa na huruma, watu wasiopenda ukweli, watu ambao wameamua maisha yao kupotea milele, asipotokea mtu atakayewavuta na kuwasaidia ili waje kwake Yesu Kristo. Kwa hiyo maandiko yanasema ya kwamba yanapasa wajumbe wake au watumishi wake waliomwamini au waliowatuma wawe ni watu wa aina hii. Anasema katika andiko ya kwamba kuwa na busara kama nyoka. Tunaona ya kwamba nyoka aliweza kudanganya Adamu na Hawa na wakazitenda dhambi wakamwasi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu au Yesu Kristo anatuhimiza, anatuambia kwamba kama nyoka aliweza kuwadanganya watu hawa wakaingia katika dhambi, kwa hivyo kwa sababu alikuwa mwerevu sana, nasi pia tukazidi kuwa werevu zaidi, ni kwa ajili ya kushinda dhambi, tukaweze kuwa werevu zaidi kwa ajili ya kuwashawishi wengine waweze kuja kwake huyu Yesu Kristo. Anatuambia kwamba tuwe wapole kama hua, tuwe wapole kama njiwa, ni kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tutakayenenewa mabaya, kuna mambo mengi yatakayotuvunja moyo, lakini maandiko yanasema itabidi tuonyeshe upole wetu kwa ajili ya kuvumilia mambo mengi. Mengine utasingiziwa, mengine utasengenywa, mengine utavunjwa moyo, mengine utataka kurudishwa nyuma katika imani. Maandiko yanatuambia kwamba tusije tukavunjika moyo, bali tukaweze kuwa wapole kama hua. Na anatuambia tena jambo lingine ambalo ni la tatu, kujihadhari na wanadamu, tujiepushe na wanadamu. Kwa nini tujiepushe na wanadamu? Na tunaishi nao, wametuzaa, tumezaliwa nao, wametuzingira kazini, makanisani, kazini, safarini. Maandiko yanatuambia kivipi tutakaa nao, lakini katika matendo yao, katika njia zao, tuendelee kuwa werevu mliko nyoka, ili tukaweze Kukaa na wanadamu katika njia ambayo Mwenyezi Mungu ametuhimiza, ametuambia kwamba tukae nao kwa akili, tukae nao kwa maarifa, tukae nao kwa makini, tukijua ya kwamba wanadamu hawa tunaokaa nao hubadilika tena, kwa sababu shetani ameshuka duniani. Yesu akasema, ole wenu nalimuona akitupwa duniani mnakoishi. Kwa hivyo tujue ya kwamba huyu shetani huingia kwa mwanadamu aliye rafiki yako, anaweza akabadilika akawa adui. Mtoto wako anaweza akabadilika akawa kinyume nawe, mume wako, mke wako anaweza akabadilika akawa kinyume na wewe, marafiki wanaokuzunguka wanaweza akabadilika wao kinyume na wewe. Kwa hivyo maandiko yanasema tujihadhari na wanadamu. Kwa sababu gani? Biblia inasema ya kwamba watawapeleka mabarazani ili tukahukumiwe, watatushtaki, watatusingizia mambo yasiyofaa, na hawa ni wanadamu tunaoishi nao. Maandiko yanasema ya kwamba katika masinagogi yao watawapiga, watatupeleka, wengine watahukumiwa hata katika nyumba za ibada, watahukumiwa makanisani, watahukumiwa hata misikitini, watahukumiwa kila mahali katika ushirika wao walio nao. Watu wengi wamerudi nyuma katika imani, wamemwacha Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Wengine wamehukumiwa, wengine wamesengenywa katika ushirika ambamo wamekuwa wakishiriki. Kwa hivyo wameamua kurudi nyuma, ni kwa sababu ya wanadamu wenzao. Lakini Yesu Kristo anatuambia kwamba tuwe makini na wanadamu, na iwapo tutakuwa makini na wanadamu, hakika tutaweza kushinda na tutaweza kuvumilia, tutastahimili katika maisha haya ambayo ni ya wokovu. Jambo lingine tunaambia kwamba tutachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme, wengine watapelekwa, watahukumiwa, wengine labda katika viongozi wa kiserikali, wengine watahukumiwa mabarazani, mitaani kule, wengine watahukumiwa katika serikali za mitaa, wengine watahukumiwa na jamii zao, wengine na jamaa zao. Watu watahukumiwa kwa sababu ya imani ambao wameishika kwake Yesu Kristo. Ndiposa tunaona mitume walipelekwa mbali, wengine walipelekwa kwa wafalme. Paulo akapelekwa kwa wafalme ili ahukumiwe. Tunaona manabii wengi akina Yeremia, tunaona akina Eliya wakipelekwa hata kwa akina Ahabu ili wahukumiwe, lakini walisimama imara, wakaendelea kutetea imani waliokuwa nayo kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa, maandiko yanatuambia kwamba tutakuwa na ushuhuda kwao, kwa mataifa, kwa ajili ya Kristo. Watu wasiomwamini Mungu watakaonena mabaya kuhusu imani uliyo nayo kwake Mwenyezi Mungu. Maandiko yanasema kupitia kwa msimamo, kupitia katika hali hizi ambazo tumeambiwa na Yesu Kristo, hakika tutaweza kuwa ushuhuda kwao kupitia kwa matendo na msimamo, kupitia katika hali tulizo nazo, watakapotujaribu ili tukaweze kuwa kinyume. Atakujaribu kupitia kwa maneno, ili unene neno lisilo nzuri, neno ambalo pengine litaumiza, neno ambalo la kukwaza. Lakini maandiko yanasema ya kwamba tukaweze kuwa werevu zaidi na tuwe na hekima na maarifa, na kupitia kwa ushuhuda ambao tutaweza kushuhudia jinsi tunavyomjua Mungu, hakika wengi wataweza kumwamini na wakaweze kumrudia Mwenyezi Mungu. Tunahimizwa tena, tunaambia tusifikiri fikiri jinsi tutakavyosema, maana saa ile ile tutapewa tutakayosema. Usiwaze vile mwanadamu anaweza akasema nitapanga Kiswahili kwa ajili ya hivi na hivi, au nitafunika ukweli huu. Maandiko yanasema ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye atakayetupa neno tutakalolisema. Unapopitia hali zilizo ngumu, Mungu ndiye atakupa jawabu. Mwenyezi Mungu ndiye atakupa jibu. Unapopitia mambo mazito, unapokuwa katika hali ngumu, unapokuwa katika hali ya kilio, hali ya msiba, hali ya masikitiko, hali ya magonjwa, Mungu peke yake ndiye atakayekuwa msemaji wako. Wanadamu wanaweza wakasema mambo mengi, wanaweza wakakuvunja moyo, kama vile Ayubu anavunjwa moyo, anaambiwa haya cha kupata bure, sio bure, umetenda dhambi, umeasi, umekuwa kinyume na Mungu. Jiulize, tafakari vizuri ndani ya maisha yako, lipi ambalo umetenda lililosababisha haya mabaya yote yanakupata. Kwa hivyo wanadamu watanena neno lolote, lakini Ayubu aliendelea kumtumaini Mungu, akingojea Mungu aseme ni kwa ajili yake. Neno la Mungu linatuambia watatusema, hatutasema sisi, bali ni Roho wa Baba yetu atakayesema ndani yetu. Roho wa Mungu atasema ndani yetu. Roho wa Mungu atatutetea. Ndiposa maandiko yanasema kuna mambo mengi tunapoomba hatuwezi tukayaomba, hatuwezi tukayanena, lakini kuna Roho wa Mungu aliye ndani mwetu atatusaidia mambo mengine, kutukumbusha mambo mengine, atatuombea mambo mengine, atawasilisha mbele zake Mwenyezi Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ametumwa na Yesu Kristo kwa ajili ya kuwa msaidizi ili akaweze kutusaidia. Ndiposa anasema mtapokea nguvu atakaposhuka huyo Roho wa kweli, mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu kwenda Judea, Samaria na hata ulimwengu wote. Neno litafika, ni kwa sababu ya uwepo wake Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa, dada yangu ambaye unapitia haya yote, nyakati ambazo ni za mwisho, maandiko yanasema ya kwamba usiwaze la kusema, muwachie Yesu Kristo aseme kwa ajili yako. Wachie Mwenyezi Mungu anene kwa ajili ya maisha yako. Wachie Mwenyezi Mungu anene kwa ajili ya shida unazopitia. Wachie Mwenyezi Mungu anene ni kwa ajili ya jamii yako, anene ni kwa ajili ya ndoa yako, anene ni kwa ajili ya watoto wako, anene ni kwa ajili ya kazi zako, anene kwa ajili ya biashara vyako, anene kwa ajili ya ukulima ulio nao, anene ni kwa ajili ya mambo yote unayapitia yaliyo mazito katika maisha. Maandiko yanasema ya kwamba ndugu atamsaliti nduguye ili auawe. Watu watasalitiana, watu watasingiziana, watu watamalizana, watoto watainukia wazazi wao, wazazi watainukia watoto wao. Ndugu katika Kristo atainukia ndugu mwingine, dada katika Kristo atainukia dada mwingine. Watu watakuwa waovu, watu watakuwa waasi. Lakini tufanyeje kama sisi wa Kristo? Maandiko yanatuambia kwamba tuendelee kuishi katika hali hiyo ya hekima na maarifa, na kuwa werevu na kuwa wapole, tukijua ya kwamba hakika na kujihadhari na wanadamu, na kujua ya kwamba hakika tu wasafiri katika dunia hii. Manabii na mitume walipitia, wewe ni nani usiyapitie? Wale waliotutangulia katika imani, walioanzisha madhehebu mbalimbali, walioanzisha dini mbalimbali, walipitia mambo mazito. Wewe ni nani na mimi ili tusiyapitia haya? Lakini tujue ya kwamba kunayo mateso tunayoyapitia ambaye ni nyakati za mwisho. Tuweke imani kwake Yesu Kristo, naye atatusaidia. Biblia inasema baba atamsaliti mwana, nao wana watawainukia wazazi wao. Watoto wengi tumesikia wanaua wazazi wao, tumesikia wazazi wengi wanaua watoto wao, kwa sababu ni nyakati za mwisho. Kwa hivyo tuombe jambo hili lisije likapatikana katika maisha yako kama Mkristo, bali tukaweze kujihadhari nalo, lipatikane labda kwa wale ambao wamemkataa Yesu Kristo, wale ambao wamekuwa kinyume na imani yake Yesu Kristo. Kwa hivyo tumrudie Mwenyezi Mungu, tumtegemee katika maisha yetu. Atatupa tumaini, atatupa ushindi, tutakuwa washindi, tutakuwa zaidi ya washindi kwa sababu ya hili neno ambalo ni la uzima. Bwana Yesu apewe sifa na utukufu. Maandiko yanasema ya kwamba tutakuwa tukichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Watu wengi wamechukiwa kwa sababu tu ya kumwamini Yesu. Wengine wamechukiwa na jamii zao, wengine wamechukiwa na wafanyikazi wenzao, wengine katika dini zao wamechukia wengine kwa sababu wamesimama na ukweli na imani kwake Yesu Kristo, kwa sababu wamejitolea kwa ajili ya kazi yake Mwenyezi Mungu bila kuchoka. Lakini neno la Bwana linatuambia kwamba haya tutachukiwa, tukubali kuchukiwa. Maandiko yanatuambia Yesu alichukiwa. Kama Yesu alichukiwa, aliye Mungu aliyeshuka kutoka mbinguni akaja kuishi na sisi wanadamu, wewe ni nani usichukiwe? Mimi ni nani nisichukiwe? Wacha tumtumaini Bwana. Lengo kubwa ni kulinda imani, lengo kubwa ni kumtumaini Mungu, lengo kubwa ni kusimama imara katika zamu, kutangaza ukuu wa Yesu Kristo, kusimama na ushuhuda wa Yesu Kristo, kusimama na neno la Yesu Kristo nyakati hizi ambazo ni ngumu, nyakati hizi ambazo ukabila umejaa, nyakati hizi ambazo watu wamekuwa na upakuzi mwingi. Hata kazini kuna kupakuana, hata safarini kuna kupakuana, hata katika ushirika ambao ni wa kiroho watu wanapakuana. Watu wameanza kumwacha Mwenyezi Mungu, watu wameanza kuwa kinyume na neno lake Mwenyezi Mungu, na wametenda mambo yasiyompendeza Mungu. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa na dada yangu, wacha tumtumaini Mwenyezi Mungu. Biblia inasema ya kwamba tutakapofukuzwa katika mji huu, twapaswa kukimbilia miji mingine. Utakataliwa mahali fulani, lazima utasonga kwingine. Watakukataa pengine katika kazi hii, katika kampuni hii, hata utafutwa kazi. Mwenyezi Mungu atafungua njia kwa ajili ya mahali pengine. Kuna ushirika utatengwa nao, Mwenyezi Mungu atakupa njia, atakupa ushirika mwingine. Mwenyezi Mungu atakuinua na atakutia nguvu, na utaendelea kusimama imara kwa ajili ya kumwabudu, kwa ajili ya kumtukuza katika roho na katika kweli. Kwa hiyo ndugu yangu, elewa ya kwamba utachukiwa, elewa ya kwamba kazi unayofanya wakati mwingine utachochewa, utatoka kwa hiyo kazi, isiwe ndio mwisho. Wengine huenda hata washafutwa, huenda wengine wamechongewa, wengine hata ndoa zao zimevunjika. Usivunjike moyo, Mwenyezi Mungu amekusudia, anafungua njia nyingine. Ilivyofungwa hiyo, atafungua njia nyingine kwa ajili ya biashara vyako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya masomo yako, kwa ajili ya shughuli zako, kwa ajili ya huduma yako. Mwenyezi Mungu hatakuacha, atakuwa pamoja na wewe. Maandiko yanasema ya kwamba hatutamaliza huduma katika miji yote hata ajapo mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo. Hii injili itahubiriwa, kuna wengine tutaikamilisha, tutaifikisha mahali, hatutaikamilisha yote, tutaondoka, lakini wengine watakuja tena, watasimama wakihubiri injili hii. Watu wataendelea kuhubiri kila mahali, na zaidi yoyote tulinde imani yetu, tutimize huduma ambayo Yesu Kristo ameita kila mmoja wetu ili akaweze kuutimiza. Tunaambia kwamba sisi ni wanafunzi, hatumpiti mwalimu wetu ambaye ni Yesu Kristo. Sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hivyo yote Yesu ambaye ameyapitia, nasi tutayapitia. Mateso aliyoyapitia tutayapitia. Alichukiwa Yesu Kristo, nasi tutachukiwa. Usiseme kwa nini ninachukiwa, mimi si wa kuchukiwa, mimi si wa kusengenywa, mimi si wa kunenwa hivi na hili. Lakini Yesu Kristo aliyapitia yote akayashinda, na akasema, wale wenu wanadamu, nalimuona Ibilisi akitupa duniani mnakoishi, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu ametupa tumaini, Yesu ametupa amani, Yesu ametupa tumaini ya kwamba tutashinda katika yeye aliyeshinda. Ambaye ametupa Roho Mtakatifu awe msaidizi, atutie nguvu ili tukaweze kuyashinda yote. Sisi ni watumishi wake Mwenyezi Mungu, watumishi wake Yesu Kristo ambao ametuita ili tukaweze kutangaza habari yake. Kwa hivyo tusimame imara, tukaweze kutangaza habari njema, tukaweze kumtii yeye na tukaweze kumtumikia katika maisha yetu yote, kwa kuwa Yesu ndiye njia, kweli na uzima wa milele.
Ninapomalizia andiko linatuambia kwamba hakuna itakuwa ngumu sisi kama wanafunzi wa Yesu Kristo kuwa walimu wengi na kuwa kinyume na Yesu Kristo. Kwa hiyo maandiko yanasema tusimame tukaweze kuwa wanafunzi, tusijilazimishe kuwa walimu, bali tukazidi kuwa wanafunzi, tuwe chini ya miguuni pa Yesu, tukafundishwe. Yesu mwenyewe aliyekuwa mwalimu alinenwa mabaya, alitukanwa, akaambiwa kwamba yeye anashirikiana na Beelzebuli, anashirikiana na nguvu za kimapepo, akanenewa mabaya, hakuheshimiwa. Kwa hivyo Yesu kama hakuheshimiwa, nasi pia tutaheshimiwa. Kwa hivyo tuendelee kumheshimu Yesu peke yake.